Na wataalamu wa kilimo wamehimiza serikali kukumbatia kwa haraka matumizi ya teknolojia kama nguzo kuu ya kilimo, wakionya kwamba bila hatua hiyo matarajio ya taifa hili ya kuwa na akiba ya chakula yatasalia kuwa ndoto isiyotimia.
Wakati wa maonyesho ya 18 ya kilimo biashara yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Eldoret, serikali ilihimizwa kupuuza wanaopinga mabadiliko yatakayowezesha wakulima kunufaika kutokana na mbinu za kisasa za kilimo.
Vyombo vya habari pia vilihimizwa kuchukua jukumu kuu la kuangazia manufaa ya mageuzi ya kilimo.
Ni katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Eldoret, shughuli zimenoga huku wakulima, wavumbuzi na wadau wengine wakiwasili kwa maonyesho ya 18 kuhusu kilimo biashara. Maonyesho hayo yaliyoandaliwa kwa ushirikiano wa chama cha wakuza nafaka nchini na wadau wengine yanalenga kuleta uwiano kati ya wakulima na asasi nyingine msingi katika mfumo mpana wa uzalishaji chakula.
This is a one-stop shop where we have so many people that get engaged in agriculture. So Agribusiness Trade Fair gives you that opportunity to interact with industry, with the government, with the academia here.
Na haya yakijiri, wataalamu wanaonya kuwa utegemezi wa mifumo ya kawaida ya kilimo unahujumu azma ya taifa hili ya kuzalisha chakula cha kutosha.
We are increasing in terms of population, and therefore we need to double our efforts to feed our people. And there is always that concern that can we really feed our people? Yes, we can. We can if we can adopt technology, we can adopt the current breeding systems so that whatever we plant in terms of seed can be able to produce more.
Ushirikishwaji wa vijana pia ulibainika kuwa kigezo muhimu, huku chama cha wakuzaji nafaka kikisema vijana wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika masuala ya uvumbuzi yanayofungamana na kilimo.
People, the farmers in Kenya are averagely over 50 years, probably 60 years, and this is an area of concern because agriculture is heavily technical, is heavily technology savvy.
An institutional program in this university called TAGDev that is pushing us beyond the university to go and look for out of school youth so that we can skill them, so that we can make them much more better and be able to get useful jobs.
Navyo vyombo vya habari pia havikuachwa nyuma, kwani vilitakiwa kueleza juhudi zao katika kuhamasisha wakulima humu nchini kuhusu mbinu za kisiasa za kilimo kwa lengo la kuongeza uzalishaji.
Whatever the academia is doing, if it's not reported through the media, which is a very powerful tool, then nobody's going to know about it. Whatever the industry is doing in terms of modern technologies, in terms of recent inputs, if it's not reported through the media, then nobody's going to know about it.
John Jacob Kuria, Darubini.